Kubwa tuseme hii ni mechi ya maandalizi, lakini ni mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa na muhimu sana kwetu. Tunasema matokeo ni mazuri ya kutupa motisha, lakini vinginevyo tumeanza taratibu. Timu ya kitaifa imeanza taratibu na tumelazimishwa hivyo na timu ya Burundi kwamba wao Burundi wamelazimisha tucheze kama wanavyotaka wao, na sisi tukaingia kwenye mtego kipindi cha kwanza tukacheza kama wanavyotaka wenyewe Burundi. Waliupoza mpira na sisi tukapoa. Kwa hiyo mwalimu nadhani hili swala ameangalia. Kipindi cha pili tumekuja tumejaribu kubadilika, lakini Burundi wamekuwa wazuri zaidi, hasa baada ya kutoka mchezaji mmoja wa Taifa Stars. Ili pengo sisi limetuathiri, lakini wao Burundi imekuwa advantage kwao, wakabadilisha mabadiliko ambayo yalikuwa chanya, wameweza kupata goli moja.
Ushindi huu sasa unaambia nini Watanzania?
Watanzania wana timu nzuri, tunampenda Bwana Ali Samatta akiwa iko kule Ulaya tunampenda, tunamshabikia, lakini wakati tunacheza tunapenda afeli. Ndio hivyo, ni ushabiki, lakini tunapendana, tumepokea sana mapokezi yenu, tumefurahi. Tanzania nchi nzuri, tunawapenda, lakini kwenye mpira ni matokeo matatu: kufunga, kufunga au kugawa.
Sisi na nadhani ni tulikosa bahati tu. Tuliona kama kuna nafasi nyingi tulipata, lakini bahati mbaya vijana wetu hawakuwa makini. Ni hiyo tu.
Kwa namna ambavyo sasa Tanzania wamecheza na mlivyocheza, mlistahili kushinda pengine ushindi wa zaidi ya
Tanzania hapana kuwa rahisi kwa Tanzania wanaopata nafasi, lakini bahati mbaya hawakuzitumia vizuri. Sasa sisi tumewashinda bahati tu, tuseme bahati, sio kiufundi hapana, ni bahati ndio tumewashinda Tanzania leo.
mwisho wa siku sasa baada ya ushindi wa goli moja unaambia nini Watanzania?
Wafanya juhudi tu na wapende timu yao ya taifa, ni timu nzuri sana na ina matumaini ya kufanya vizuri siku za mbele. Ndio ndivyo ilivyo.
Kipi ambacho pengine kilikuvutia sana au ni mchezaji gani ambaye alikuvutia sana kwa upande wa Tanzania?
Samatta mchezaji bora kabisa na anastahili kupata sifa, na huko Ulaya anakochezea kwa kweli anastahili kuchezea huko na kuendelea na kuendelea zaidi. Ndio.
Saido Berahino alishawahi kucheza Uingereza pale, lakini Samatta pia naye kashawahi kucheza Uingereza.
Sawa, sawa.
Kwa namna ambavyo umewaona na Samatta anazidi kukua na kusogea sehemu fulani, ushauri wako ni upi kwake?
Ndio. Ndio. Mimi nadhani Berahino na bado kidogo, ni kijana mdogo na anaweza kufanya zaidi, jinsi yaani kiwango kikapanda zaidi kuliko hivi sasa. Anaweza, uwezo anao. Ndio.
Unavutiwa na Samatta, unaamini anaweza bado kwenda kucheza ligi ya Uingereza?
Samatta anaweza kabisa, anaweza, ni mchezaji bora, ni mzuri, na umri wake nadhani unamruhusu. Akifanya vizuri, akiwa na nia, anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko hivi sasa.
Shukrani sana.
Nasikia raha sana, nimefurahi mno.
Ushindi ulikuwa kama bahati bahati fulani, ndio maana umekuwa na
No, so bahati, kawaida yetu.
ushindi wa bao moja dakika za jioni, labda furaha kubwa ilikuwa ni nini? Mmeshangilia sana,
Ya, nimefurahi kuona tumefunga kwa sababu ya nimefurahi.
kwa mnaonekana mkizidiwa sana pengine na mkikaa kinyonge sana.
No, nyie ndo mmezidiwa, si tuko vizuri.
Ni mchezaji gani ambaye wa Tanzania alikuvutia sana na unatamani kuendelea kumwangalia?
Cedric wa Mtanzania au? Kwa kweli siwajui majina.
Bwana Samatta.
Yeah. Alikuwa namba ngapi?
Kwa upande wa Burundi.
Cedric.
Okay, mwisho wa siku sasa unaambia nini Watanzania sasa mara baada
Tunawashukuru sana pia poleni sana.
bwana, ambavyo vipi?
Safi bwana.
Bwana, tumezoea kuona unashangilia Simba, lakini leo umekuja kwa Taifa Stars. Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea kama matokeo, lakini yamenihuzunisha kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa na tumeadhibiwa. Na kawaida ya mpira una matokeo matatu. Matokeo ya kwanza ni kupata draw, kuna kufungwa na kushinda. Lakini leo sisi tumefungwa, ni moja ya mchezo, lakini naondoka kwa majonzi kutokana na sababu za makosa zilizotufanya sisi tukose ushindi siku ya leo.
Mashabiki wengi walikuwa wanalalamika pengine kikosi namna ambavyo kimepangwa labda kimepelekea matokeo kwa hivi. Kwa upande wako nafikiri ni sababu gani ambayo imefanya sasa matokeo tumeyapata ambayo yamepatikana?
Kila shabiki ana mtazamo wake katika michezo na kila mwanamichezo ana mtazamo wake. Kikosi kwa ukweli kilikuwa kipindi cha kwanza sio kibaya sana, isipokuwa mimi kama mimi niliokaa nje nasemea nafsi yangu, simsemei mtu. Sabu zilizofanywa kidogo zilikuwa zina utata, ni tofauti kidogo tu, sabu zilizofanywa zimetugharimu na ndio maana tumefanya makosa na tumefungwa. Lakini kikosi kilichoanza kilikuwa kizuri, kilikuwa kinahitaji tu uboreshaji wa sabu, benchi la ufundi wangeona vipi wafanye na tupate ushindi, lakini ndio hivyo, mistake zinatokea na wao wamezitumia. Basi tuombe Mungu kwamba naweza tukapata next game nyingine yoyote tukafanya vizuri inshallah.
Mwisho wa siku tunaondoka hapo tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Tunisia, timu ambayo imetuzidi sana katika viwango vya soka. Pengine ni kipi ambacho nashauri uongozi wa TFF au kocha ili Pata matokeo ambayo ni mazuri.
Mara nyingi sana kocha huwa anajifunza kutokana na mchezo. Mchezo uwapa uliokuwepo ndo atakuwa yeye ni fundisho kwake. Nini amefanya na nini amekosea ili arekebishe kwa mchezo unaokuja, kwa sababu mchezo unaokuja ni mkubwa zaidi kuliko mchezo wa leo. Naamini kwamba kwa mchezo wa leo jinsi ulivyoonekana na jinsi walivyoutizama benchi zima la ufundi, nafikiri watajirekebisha mchezo ujao, kwa sababu ni mchezo mkubwa sana unaofuata. Watajirekebisha kutokana na makosa ya leo. Mimi nawaombea uzima benchi la ufundi na namwombea kila laheri kocha ajitahidi kuangalia clip ambazo zipo tulizocheza mchezo wa leo na mistake gani amefanya, arekebishe timu yetu, kwa sababu next game ni game moja nzito sana na wenzetu wametuzidi kila kitu, lakini tutajitahidi inshallah. Yeye tunamwombea uzima arekebishe kikosi ili tupate ushindi katika mchezo unaokuja. Ni hilo tu.
Binafsi mimi kwanza mimi nimeumia. Nimeumia matokeo mabaya kwetu kwa sababu sio kama friend match tu ya kawaida, ni friend match ambayo mtu akifungwa anashuka, akishinda mtu anapanda. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hii ajali kazini, imetokea ajali kazini kama tulivyoshinda mechi ya kwanza sisi na Burundi ile tulishinda tukaqualify, then hii tumekuja tumefungwa leo. Mimi simlaumu mtu yoyote kwa mechi ya leo. Kama kocha kwa mapungufu yake leo ni ajali kazini. Kama siku unapoondoka na unaamka nyumbani unakwenda kazini, alafu kazini kwako kunakuwa kuna siku mbaya. Kwa hiyo na sisi leo imekuwa siku mbaya kwetu. Tumefungwa nyumbani kwetu kwenye uwanja wetu, mashabiki wetu. Kwa hiyo binafsi mimi yangu ni hayo kwa leo.
Sasa pengine kitu ambacho unakiona wewe endapo maybe inaweza kusaidia ili
Unajua nikwambie kitu? Performance iliyomleta ATN timu ya taifa ndio ilikuwa inatakiwa itumike ile ile performance, asiingiliwe. ATN anaingiliwa na watu. Sio, unanielewa? ATN anaingiliwa kwenye majukumu yake. Performance iliyomtoa Mbao ikamleta KMC ikampeleka Azamu, watu wamwachie ATN afanye kazi yake. Akifanya kazi yake timu itakuwa nzuri. Lakini ATN akishakuwa anaingiliwa anachanganyikiwa. Sio, unanielewa? Sisi tunakwenda kukutana na Tunisia, mechi ngumu. Wale wenzetu ligi yao wamefunga kweli. Wana muda mrefu hawachezi, lakini kwa mpira huu unakwenda kucheza pale baridi saa 7 usiku unagongwa hata 10 pale. Hata 10 unapigwa pale. Kwa sababu sisi timu yetu sasa hivi ina nyota 5. Burundi hao wamekusanyana kusanyana tu huko huko. Yaani wanakaa Buguruni, sio sheli hoteli ya Buguruni kule. Sisi nyota 5 wanalipwa miposho kibao wachezaji hawajitambui. Samatta anatia mguu utafikiri achezi mguu, yani anaingiza ovyo ovyo, mtu kalainika lainika, yani kalegea. Kitu gani ndio wanafanya? Kwa hiyo sisi tukaze, tunakwenda kukutana na Tunisia, tutapelekwa baridi, uwanja wa baridi kwa tutapigwa hata 20, hata 20 zitaingia. Kwa sababu mpira hauna kiwango kwamba ufungwe mara mwisho goli moja au mbili. Ukilegea unapigwa hata 50. Kwa hiyo kwa mpira huu kama ndo tunakwenda hivi kucheza na Tunisia tutapigwa hata 50. Mimi naomba watu wa serious wasimuingilie ATN. Performance iliyomtoa Mbao, performance iliyomtoa KMC ikamleta Azam, wamwachie afanye kazi asiingiliwe. Yale masuala ya kuingiliwa ingiliwa ndio yanatufanya sisi tunaumia. Sisi tumekuja hapa tangu asubuhi na familia zetu na wake zetu, unaelewa? Leo mtu umegongwa nyumbani, Warundi wanatawala wako sio 30 lakini wanatawala eneo lote. Hatuna raha. Tunaelewa ndugu yangu? Kwa sisi tunaumia. TFF viongozi wakae chini, wamwache kocha wa timu ya taifa afanye kazi kiueledi, wasimuingilie. Angalia Idinado leo kacheza mpira mzuri na ndio alikuwa anaipandisha timu, leo kaja kutolewa. Si unanielewa? Ndio alikuwa anapandisha timu yule Idinado, tuache unafiki. Idinado Azam, mimi shabiki wa Yanga. Lakini katolewa, yule ndio alikuwa anapandisha timu. Kwa hiyo kocha aachwe, akae peke yake, apange kikosi chake, awaite watu wenye performance. Wachezaji wako wengi, kina Lula na Tusaji wako benchi. Mtu ana performance nzuri. Hebu angalia mtu, wachezaji wako wengi wazuri wana kiwango, kwani wanaachwa? Sisi tunaumia. Sio 3000, 3000 usifikirie hela ndogo blaza. Wao wanajua 3000 tu ya kuingilia uwanjani. Sio wengine tunakaa VIP maisha yetu yote tunakaa ni VIP. Hata huyo anaitwa 3000 sio kwamba katoka kwa nyumbani kapanda gari bure, kalipa hata 2000, 1000 ngapi mpaka anafika hapa kamaliza mwekundu. Si unanielewa? Alafu anakuja mtu anaona ujinga ujinga huu. Watu hawatojaa viwanjani. Watu hawatojaa viwanjani. Viwanjani watu wanajaa kwa hamasa. Timu kama inafanya vizuri watu watajaa viwanjani. Lakini kama timu haitafanya vizuri, hasa leo tumegongwa. Haya mechi inakuja na Tunisia kimashindano, watu watakuja hapa? Hata waweke bure watu hawajai hapa kwa sababu watu wanafanya vitu vya kijinga. Mimi yangu ni hayo. Leo
Shukrani sana. Mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje baba?
Bwana kinyonge sana.
Ah, kinyonge mwanangu, si unajua hata tuko nyumbani afu tumefungwa mwanangu, na sisi tulikuja kwa ajili ya ushindi hapa. Ya, tuliamini mwalimu ameita kikosi na tukaona kwa sababu yeye alisema ameita kikosi, ameita wachezaji wanaofaa kwenye mfumo wake, ndo alivyoongea Ndailagije. Lakini leo tulichokuja kukiona hili pila, sio tuite pila gani? Kuna watu wanasema pila magimbi, ili kweli ndio pila magimbi. Sasa kuna watu ambao walikuwa hawajui pila magimbi ndio hili. Sisi tunataka nchi hii tuwe tishio kama mwanzo tulivyokuwa. Sisi unajua tuna wachezaji wazuri sana. Hakuna taifa lenye wachezaji wazuri kama hili kwa Afrika. Lakini tunadanganyana. Wale wanaochagua wachezaji kwenye timu hizi, kwenye hivi vilabu, wawe makini, wawe makini. Narudia tena, wawe makini. Sisi sio wa kufungwa na Burundi nyumbani kwa wachezaji tulionao na ligi yetu tulionayo. Ligi ya Burundi ukiangalia na Tanzania, Sisi ndo tuna ligi nzuri, wachezaji wanatoka mbali, wachezaji wanatoka Angola wanakuja hapa, wachezaji wanatoka Burkina Faso wanakuja hapa, wachezaji wanatoka Ghana wanakuja hapa. Umeona eh? Lakini huwezi kukuta kirahisi mchezaji anatoka hapa anaweza kucheza ligi ya Burundi. Lakini cha ajabu anakuja kutufunga Burundi uwanja wa nyumbani. Mimi nafikiri hii sasa wameona, ila wanajua walipokosea. Sawa eh? Kuanzia TFF kama walihusika kwenye kuchagua wachezaji hawa, nafikiri wameshaona shida iko wapi. Tuna wachezaji wazuri wanaweza kutupa matokeo, lakini sio wachezaji hawa. Wachezaji hawajitumi, ila wapo nje. Wapo wachezaji hapa nchi hii wanaweza kupiga mpira mpaka wewe ukabaki unashangaa. Mimi kuna wachezaji nishawahi kuwaona mpaka nikasema hivi huyu ni Mtanzania. Kuna mtu anaitwa nani Majogolo, Baraka sio Majogolo, yule anacheza Mtibwa pale. Yule fundi kiungo anaweza kutembea na mpira. Ukimwangalia Yasini Mustafa ni mchezaji ambaye ni hatari sana, anaweza leo Shabalala kazidiwa. Umeona? Baada ya kuzidiwa angeingia pale Yasini, unategemea nini kingetokea? Anapanda, anapiga cross, anarudi kukaba. Ukimwangalia Kibwana Shomari kulia, Kapombe anaonekana tena leo kazidiwa. Ni mchezaji ambaye angeingia angefanya kitu. Mkude alizidiwa, angeingia Majogolo pale. Unafikiri mpira ungekuwaje? Lakini sisi ujanja ujanja bado upo kwenye nchi hii. Nani mchezaji kacheza mechi mbili tu mwaka mzima anakuja kuitwa timu ya taifa anaanza. Kwa hiyo timu yake haanzi. Lakini hapa anakuja anaanza. Hii haikubaliki. Tumechoka kuumia. Inatakiwa watu wakae sasa waangalie walipokosea, alafu wafanye kweli mechi zinazokuja. Utakuja kuaibika hivi hivi. Haya, mwenzangu Sekela labda ana maneno naye, mimi nishachukia kabisa.
Kwa sasa Sekeli, tunaenda kukutana na Tunisia. Kwa namna pila ambalo umeliona hapa, kuna dalili zote za kufanya vizuri?
Mimi niseme kwanza, ujue hii timu kiukweli, kocha wangu Ndayiragije, popote ulipo, kama utakuwa unanisikiliza, kama wanashindwa kukupa uhuru, wanakuharibia CV yako, kwa sababu ukiangalia wewe ni kocha umetoka mbali, umeanzia timu ndogo kabisa mpaka kwa leo taifa imekuona. Kwa hiyo kama unachagua kwa hiari yako, basi ongeza tu, yani ongeza uwezo kidogo. Angalia jicho la tatu, angalia mchezaji kwa awamu ya tatu, ya nne na ya tano. Hebu angalia mchezaji anayekufaa wewe. Alafu kama ukishamuita mchezaji alafu na kikosi unapangiwa, kama kikosi kilichopangwa leo kama umepangiwa, kama utaendelea design hiyo rafiki yangu, sidhani kama utakuwa na muda mrefu. Sababu hawa wanaokupangia leo, baadaye watu watakuwa hawakuelewi na wewe utashuka thamani na hizo timu ambazo unaita wachezaji hapa utapata tena timu nyingine. Kwa hiyo nakuombe ndugu yangu, kocha wangu, nakupenda sana. Na unajua ulianza vizuri mno. Vizuri mno, ulita kikosi ambacho mimi mpaka nisema watu kawaonaje? Umeona? Lakini sasa unakoenda sasa hivi kuna vitu unaanza kuvitengeneza. Najua unatengenezewa watu, lakini jitahidi waambie kama kazi wanaitaka hii kazi ya ukocha, waachie wafanye kazi yao. Kwa hiyo mimi hilo la kwangu. Angalia lingine leo uwanja wa Taifa ulivyo. Watanzania wanapenda sana mpira. Watanzania wamechagua mpira ndio chaguo lao. Sasa leo hii uwanja shilingi 3000 tu, lakini uwanja hujajaa. Umeona? Sababu nasema hivi, mimi sababu naweza nikawa naijua. Sababu ambayo mimi naiona kabisa mbele yangu, hizi tabia za timu fulani kuonekana kwamba kama yatima, hii inasababisha. Umeona? Kuna watu wengi wanapenda mpira, lakini wakiangalia shirikisho letu jinsi linavyotendea, hawatendei haki. Haitendi haki kabisa kuna vilabu vyetu vya Tanzania vya ligi kuu. Kwa hiyo mimi niwaambie pote jamani mlipo TFF, jamani jaribuni, mmeona kilichotokea leo uwanjani. Uwanja 3000 lakini mweupe. Uwanja 3000 lakini mweupe. Kama mtaendelea tabia hizi za kuonesha kwamba watu ni yatima kwenye ligi yetu, watu hawatakuja uwanjani. Watachoka, watachoka na wamechoka, lakini hiyo watachoka zaidi. Umeona? Kwa hiyo niwaombe jamani, tendeni haki. Inapotokea tatizo lolote la kimpira kwenye ligi yetu, litatueni kwa haki na kwa haraka ili mambo mengine yaendelee. Msilete longolongo, msilete janja janja. Janja janja zinatuumiza, zinatupelekea sisi kuwa watu wabaya sana. Tunafanya maamuzi mabaya siku moja. Tunachoka jamani, tunachoka. TFF tunachoka. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, shirikisho la soka la Tanzania, nawapenda, na wasamini na wajali, lakini tendeni haki.
Yaani kwa upande wangu mimi matokeo sijayafurahia, sababu kutokana mpinzani amecheza ndani ya uwanja wetu kwa Mkapa, ambaye sisi wa Tanzania wote tukiwepo, ambacho mimi sijakipenda sahihi, na nimeumia sana kwa matokeo ni mabaya sana tuliowapata, sababu tumejenga heshima mbaya sana katika uwanja wetu sisi. Itakiwa kidogo tujenge heshima nzuri kwamba tuwafunge wa Burundi. Unajua mpira haupo kwenye siasa, sawa? Alafu mpira tusiangalie vilabu kwamba huyu mchezaji yuko sehemu fulani, mchezaji huyu yuko sehemu fulani, mchezaji fulani yuko sehemu fulani. Yaani kama wewe kocha na mapenzi yako, mimi naomba uyaweke pembeni, kwa sababu kutoka na wewe ni mwajiriwa, umeajiriwa. Sawa, umeajiriwa ndani ya tuseme TFF au ndani ya serikali umeajiriwa. Unatakiwa ufanye kazi kwa roho moja, ambapo hata mashabiki wengine kwamba wasiumie kwamba matendo yako unaonyesha kwamba mimi nilizungumza kitu fulani. Sawa.
Unajua leo tukiangalia baadhi ya mashabiki ambao wa Yanga ambao wanafahamika wale kindakindaki, kwamba leo sijaona wengi kutokana na matokeo ambayo aliwasema kocha Ndayiragije. Huwezi kuzungumza ukasema kwamba eti Yanga hawana, si hakuna mchezaji mwenye hadhi wa kucheza Taifa Stars. Sasa mimi nikauliza swali moja, unasema kwamba Yanga hawana, yani Yanga hakuna mwenye hadhi wa kucheza Taifa Stars, waliokuwa ngapi? Na waliongea ni yapi? Hiyo Ndayiragije, niwaambie kitu kimoja. Kocha unapokuja hapa angalia ya kwako. Usifuate wachezaji kwamba huyu mchezaji fulani fulani katika sehemu fulani. Kama ukitaka tuzungumze hilo, kama tukitaka tuzungumze hilo, si kumbukumbu tunazo. Sawa? Kumbuka kipindi cha mwaka 2010 tulicheza Tanzania hapa, kuna game moja ambayo ilikuwa challenge. Tulioshinda kwa penalti, ambayo penalti ya mwisho alipiga Shadrack Msajigwa, Fuso Mandemela, si ndio? Tukachukua ile kombe la challenge. Sasa wewe ukitaka tuwataje Usimba na Yanga, sisi vigezo tunavyo. Vigezo tunavyo kivipi? Kwamba Yanga tuna wachezaji strike, tuna wachezaji wengi ambao kipindi kile wanacheza kipindi cha nyuma tulichukua kombe. Sawa, wachezaji wa Yanga walikuwa wengi, lakini sisi hatujitambi kusema oh fulani kwa sehemu fulani. Sisi tunatakiwa wote tuwe tu ili moja. Kocha ana ubinafsi. Huwezi kusema eti Yanga hawana hadhi wachezaji aina yote wa kucheza Taifa Stars. Ile ni sio kitu kizuri. Tuacheni, ndio maana tukasema uzalendo kwanza. Tuacheni jamani. Ile inauma sana. Yaani inaumiza sana. Haitakiwi. Tuwe letu ni moja jamani. Tuwe tu wa Tanzania, sisi tumeumia. Tumepokea hivi kwa mfano kama leo mimi na Kihegere tumetokea huko Kibaha. Njiani tunachekwa ati mshabiki wa Simba anakuambia au fulani au sasa mimi najiuliza anacheza nani leo? Sasa anacheza Taifa Stars. Sasa kwa nini tunakuwa na mambo kama haya? Tuacheni ushabiki wa ajabu ajabu wa kusema mimi fulani na mwachie ndugu yangu azungumze na yake pembeni.
Sasa labda mimi niseme kwanza kwa majina, jina langu kabisa la ukoo ninaitwa Nyambese Mwita Wambula. Jina la dini Anuari Mwita Wambula, alimaarufu Kigeregere Yanga. Leo tulikuwa na jambo la kitaifa, Uyanga, Unamungo, unini tunaweka pembeni. Lengo nia tunaisapoti ile timu ambayo inawakilisha nchi yetu Tanzania. Ukiangalia bendera ile nembo yetu ya Yanga, kwa sababu imeandikwa Dar es Salaam Young Africa, Afrika sehemu gani Tanzania. Hicho ndio kigezo kikubwa kilichonifanya mimi nije uwanjani kuja kuisapoti nchi yangu. So kwa wachezaji waliochaguliwa, inawezekana vipi kwamba niunge mkono labda kwamba nigome kuja uwanjani? Kuna Faisal Mtoto ni mchezaji wa Yanga, Bakar Mwamnyeto ni mchezaji wa Yanga, Nchimbi mchezaji wa Yanga, Metacha Nata mchezaji wa Yanga. Je, nikae nyumbani basi na wao ni wasuse? Laiti kama wao wangesusa kucheza na mimi basi ningepata nguvu ya kukaa nyumbani. So kwa kuwa wanacheza, nimekuja kuwasupport wachezaji wangu. Mimi naomba, matokeo sijapokea vizuri, roho inauma kwa sababu ni nchi yangu, mimi ni Mtanzania, na kila siku mimi nasema jambo moja, TFF mimi ninawaomba, ninaliomba, ninaomba, sio kwamba nakosea. Mimi na imani kama nakosea kila mmoja ataona. Mimi nachoomba, tunapoelekea kwenye mechi ya timu ya taifa, ninaomba wakusanywe wasemaji wa vilabu vyote, wahamasishaji wa vilabu vyote, wa Yanga, wa Simbirisi huko wa Simbao, sijui Namungo, sijui Ruvu Shooting, kina Tobias Kifaru, kina Lugazi, kina yule nani anafanya kule, kina Bumbuli, wakusanywe pamoja, iitwe conference ya pamoja, wazungumze lugha yao iwe ni moja kwa ajili ya timu ya taifa. Hii itasaidia kuepusha masuala ya makundi makundi, matabaka tabaka. Timu ya taifa inacheza, anacheza labda mchezaji wa Yanga kafanya vizuri, wote Yanga hiyo, sijui timu ya Simba kafanya vizuri, Simba hiyo, hapana. Naomba tunapoelekea kwenye timu ya taifa, tunapoelekea kwenye mchezo wa timu ya taifa, wakusanywe wasemaji wa vilabu wote wazungumze lugha moja kwa ajili ya klabu ya taifa, kwa ajili ya timu ya taifa. Hii itachangia kuepusha hii mitabaka tabaka, hii miemko miemko, mashabiki tunagawanyika. Kwa nini? Timu ya taifa tuungane, tuiungane, tuitie nguvu ili tuweze kupata furaha ile ya wenzetu ambao tunaona wanakuwa wanaipata. Mimi yangu ni hayo tu.